Maisha yako. Ukishatambua kuna matokeo. Daudi anasema wanamtolea Mungu kwa hiari, maana walitambua ukuu wa Mungu na kutambua walivyo navyo sio vya kwao, wanamtolea Mungu. Na moja ya kanisa ambalo tumefeli sana katika habari ya utoaji ni kanisa la kwetu vizuri. Tunasimamia neno vizuri, lakini Wakristo wetu tumewezesha kwenye utoaji mpaka abembelezwe, tuletewe na MC Joel Maduka ndio watu wajue kuna na Masanyiwa asimame kusema mgeni rasmi. Lakini watu wasingeweza kutoa kile walichotoa waliposimamishwa na mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu hatutambui ukuu wa Mungu. Tunataka kwa kubembelezwa bembelezwa, kusemwa semwa, lugha ambayo kimaandiko sio nzuri sana, maana Biblia inasema tumtolee kwa moyo wa kupenda na kwa hiari. Huko ndiko kubarikiwa tutakuona. Ukiutambua ukuu wa Mungu, hata kama una sadaka kubwa kiasi gani, hautatoa ili kanisa likuone, utatoa ili Bwana atukuzwe. Haleluya, haleluya. Kuna watakatifu wananielewa hapa. Lazima mimi kama mchungaji, lazima kama askofu, kama mzee wa kanisa, kama mwinjilisti, tambua ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu ni nani kwako? Kuwa na ufahamu aliokuwa nao Mfalme Daudi juu ya Mungu. Anasema Mungu ni mwenye mamlaka na uwezo wote, utajiri na heshima anatupa yeye, na sisi tulivyo navyo tunamtolea kwa mioyo ya hiari. Usipende kusukuma sukuma kama kabwana kamoja. Bwana mmoja katika hadithi alikuwa ni tajiri tena mfalme, binti yake alikaa muda mrefu bila kuolewa. Bwana huyo kwa sababu alikuwa mfalme, akatoa tangazo kwenye vyombo vya habari, akasema kijana atakayejitokeza kumuoa binti yake nitampa heshima kwenye nchi na nitampa mali ikiwezekana ya kutumia yeye na vizazi vyake vyote. Si mnaelewa vijana wanapenda vya bure? Unafikiri siku aliyotangaza maneno ya kwenda kujisajili walitokea wangapi? Wengi. Wakajazana vijana. Vijana tunapenda mara nyingi vya bure, hatupendi kujishughulisha. Sasa mfalme alikuwa ametengeneza kama bwawa kwenye himaya yake ya kifalme. Alafu kule kwenye hiyo bwawa kulikuwa na mamba. Akawatazamisha vijana wote waliokuja pale. Akawaambia, sasa nataka kumwoa binti yangu, ahadi yangu iko pale ndani. Lakini kijana atakayeibuka, maana mmekuja wengi, lazima nifanye usahihi, nifanye interview hapa. Maana mko wengi, nikimchagua mmoja nitaonekana mimi na upendeleo. Sasa akasema yule mfalme, kijana atakayeogelea, kuna mambo ameshatazamishwa pamoja. Mfalme akasema kijana atakayeogelea kuanzia mwanzo wa bwawa mpaka mwisho wa bwawa akatoka salama, huyo ndiye nitakayempa nani binti yangu na utajiri wote. Kwani alitokea kijana? Wakiwa kwenye hali ya taharuki, kwenye hali ya taharuki, wote wametulia, simanzi imewashika. Mara wakasikia mtu amezama kwenye bwawa, alafu kajamaa kwa hofu kubwa kakapiga mbizi, kakapiga mbizi mpaka kakatoboa ng'ambo ya ngapi? Ya pili. Alafu watu wote wakashangilia, shujaa, shujaa, shujaa. Alafu wenyewe kutoka kwenye bwawa wamenyamaza, kanasema nani amenisukuma? Kumbe hakakuingia kwenye bwawa kwa hiari, kalifanyaje? Kalisukuma tena kainuka kaogelea. Ndivyo tulivyo.